Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM. Bado hakuna dalili ambazo zinaendelea kuonekana ya kwamba Edwin Sifuna siku moja atakuja kufanya kazi na party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Na kwa mara nyingine watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Babu Owino, Orengo pamoja na Sifuna watakuwa wanaingia tena ground katika ziara zao za Linda Mwananchi rallies ambao wamekuwa wakizifanya maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Weekend hii ya tarehe 31, barabara zitakuwa zinaelekea kule Machakos County. Je, wewe supporter wa Babu Owino, supporter wa Edwin Sifuna, mko tayari kuwapokelea hawa viongozi kule maeneo ya Machakos County? Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio na anazidi kuleta hali ya wasiwasi ndani ya hii broad based government, sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Tangu kuvunjika kwa ODM, watazamaji wangu, mambo hayajawahi kuwa sawa kabisa. Na sasa hivi Oburu Oginga bado yeye haoneshani dalili za kutaka kumrudisha Edwin Sifuna ndani ya chama cha ODM. Kile ambacho anaendelea kukizungumzia yeye ni kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027, ni kuhusiana na mambo ya zoning kule Luo Nyanza. So unaona yeye bado hajaweza kufanya mikakati ya kuleta amani, kuleta unity ndani ya hiki chama cha ODM, kwa sababu vile ambavyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale ndani ya ODM ni ishara kabisa hata William Samoei mwenyewe anaona ile ODM ambayo atafanya coalition na yenyewe ni ile ODM ambayo ni dhaifu, sio ODM ambayo itakuwa ni strong kama ile ambayo imeenda na Edwin Sifuna. Watazamaji wangu, Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye wengi walimdharau, walidhani ya kwamba wakimuondoa kama katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa amepoteza umaarufu, lakini unaona sasa hivi amefikia kiwango mpaka akiweza kufanya presidential election leo na William Samoei Ruto ataweza kuibuka mshindi. Supporters wake wanamwambia kwamba yeye ndio anamtambua kama rais wao, 2027 asimame kama rais. Lakini Edwin Sifuna, watazamaji wangu, yeye bado hajafanya hiyo mipango kwa sababu anajua siasa ni safari, unaanza mahali fulani unaelekea mpaka mahali ambapo unataka. So pale mwaka wa 2027 hatujui mipango ya Edwin Sifuna, yeye atakuwa anataka kulinda nafasi yake tena ya useneta wa jijini Nairobi ama ataamua kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa kusimamia nafasi nyingine tofauti, kama vile ambavyo supporters wake vijana wa Gen Z wanaendelea kumuhimiza asimame kama presidential candidate ama aweze kujiunga na the United Opposition angalau aweze kupata nafasi ya unaibu wa rais. Kwa hivyo watazamaji wangu, watu wa Machakos County, weekend hii mtakuwa mnafikiwa tena na timu ya Linda Mwananchi, ambapo watakuja wakutane na nyinyi hapo, muendelee kupanga katika juhudi zao za kuendelea kupinga broad based government na kupinga coalition ya ODM pamoja na William Samoei. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa party leader Mheshimiwa Oburu Oginga akizungumza siku ya leo kule Kisumu County, ambako walikuwa wamefanya mkutano na viongozi wengine mbalimbali kutoka ndani ya timu ya Linda Ground ama ile ODM ya Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Oginga yenyewe. Imekuwa ni kwa muda huyu Oburu Oginga, watazamaji wangu, hatujaweza kusikia kwake, na sasa amerudi na ako na ujumbe gani? Je, kuna siku hata moja watafikiria kufanya kazi na the United Opposition endapo mambo hayatoenda vile ambavyo wanapanga kufanya na William Samoei Ruto? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba tena uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo uko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
People. But election now is only 1 year and 2 months. We only have 1 year and 2 months to the elections. So within these 1 year and 2 months, those who are incumbents should work very hard and deliver services to the people. Because whatever services you have delivered to your people, that is what you will use to stamp your chest and say, I did it, I did it, I did this, I did 1, 2, 3, 4. And you tell them that me, I've done 1, 2, 3, 4, 5. Can you tell me, you who is standing with me, what you want to do, which you think I cannot do?
But if you have done nothing, you have nothing to show. So, but when the time comes for the elections, all the seats will be vacant. They will not be yours. They will be declared what? Vacant. So you are, but I want to tell you people, as ODM aspirants, ODM aspirants are not your enemies. These are your brothers and sisters. These are your brothers and sisters, and these are the ones who will campaign for you after you have won the ticket of ODM. Because winning the ticket of ODM is not winning the seat, the parliamentary seat. Other parties are still free to field their candidates against our candidates. And in this region of Nyanza, we are ready for them. Let those other parties come. But what we are saying is that this region of ours is zoned for ODM. It is zoned because it is zoned only between UDA and ODM. That where ODM is strong like our area here, UDA will not field their candidates. But nominations within our party will be free and fair. So when we are talking of zoning, it is not zoning with Gachagua, whatever. How do you call him? How do you call that party? Jesus? I don't know whether it's whatever. So when we are not zoning with Martha Karua, I heard her also talking about zoning. So Martha, we are not interested in zoning with you. You can zone with whoever you want. But we are zoning only for ourselves within the coalition of ODM and UDA. And these are still under negotiations. And this thing called zoning happens in every election.
Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yuko na kibarua kigumu sasa hivi ni huyu party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga. Unaona hata kuongea kwake bado unaona huyu kiongozi hawezi akaiongoza hii ODM mpaka kwenye kampeni za mwaka wa 2027. Unaona vile ambavyo amekuwa kimya. Yani siasa ambazo ziko hapa nchini Kenya sasa hivi zinataka kiongozi ambaye ni mchangamfu, kiongozi ambaye anaweza kujitokeza hata ikiwezekana kila weekend, kama vile ambavyo former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa active kwa politics. Unamwona huyu Oburu Oginga, watazamaji wangu, anakaa mwezi mmoja ndiposa aweze kujitokeza tena. Hata mikutano muhimu za ODM hajaweza kuwa akihudhuria, ni huu tu mkutano wa siku ya leo. So unaona kunahitajika kufanywa mageuzi pale ndani ya ODM, watafute kiongozi ambaye atawaongoza vilivyo, atakuwa anasimama na wao kila mara wakati wanajitosa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kuna jambo ambalo party leader Mheshimiwa Oburu Odinga ameweza kulizungumzia kuhusiana na mambo ya zoni, mambo ya kidemokrasia, vyama vingi vikubaliwe viweze kung'ang'ania nafasi za kisiasa kule Luo Nyanza, lakini huyu Oburu Oginga anaonekana hii zoni hataki vyama vingine kule maeneo ya Luo Nyanza isipokuwa tu UDA. Yaani tu ikuwe ni ODM na UDA ndio wanagombania nafasi za kisiasa kule Luo Nyanza, bali sio vyama vingine vya kisiasa. So unaona watazamaji wangu, bado hiyo sio demokrasia. Demokrasia ni kuruhusu vyama vingi, kama ni DCP, kama ni UDA, kama ni ODM, kama ni Jubilee na chama kingine chochote kile cha kisiasa, hata kama ni Wiper kiingie ground. Hiyo ndio demokrasia, that is multipartyism. Hiyo ndio kitu ambacho Baba Raila Amolo Odinga aliweza kukipigania. Lakini unaona hii timu ya Linda Ground ama hii timu ya Oburu Oginga haitaki mambo ya vyama vingine kule ground, inataka tu kumruhusu William Samoei Ruto na UDA waingie pale waweze kumenyana katika nafasi za kisiasa. Na kwa watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona Oburu Oginga anazidi kukumbana na changamoto katika uongozi wake wa hii team ya Linda Ground. Haijakuwa ni rahisi watazamaji wangu, tangu Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, mambo ndani ya ODM yaliharibika kabisa, na ile ODM ambayo tulikuwa tumeizoea sio kama ile ambayo tuko nayo sasa hivi.
Unaona baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuna timu ya Linda Ground na kuna timu ya Linda Mwananchi. Hii ni ishara kabisa hii timu imegawanyika. Na wewe mtazamaji wangu, sijui kwa sasa hivi uko wapi wewe ambaye ulikuwa supporter wa Baba Raila Amolo Odinga, ulijiunga na timu ya Linda Mwananchi ama ulibaki kwenye upande wa Oburu Oginga wa Linda Ground? Niachie maoni hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.